Hiyo ndiyo sehemu ya convoy ya Young, I mean ya Al Merreikh kutokea kule nchini Sudan, wakiwa na wenyewe pia wanaendelea kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Nikumbukwe kwamba Young Africans mchezo wa kwanza walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Al Merreikh wa Sudani, na wananchi nao pia wamejitokeza kwa ajili ya kuonyesha sapoti yao ama kuwapokea. Hapo unamuona mzee wa utopolo, shabiki mashuhuri kabisa wa Young Africans, naye akiendelea kuhanikiza hanikiza hivi mapokezi hayo ya Al Merreikh ya Sudani. Kama ambavyo unaona akiwa amepandisha bukta yake ile kujaribu kuonyesha kwamba anazungumzia siku ya Aziz Ki. Ndio hao ndio Al Merreikh kutoka kule nchini Sudani, lakini wakati huu wakiwa wamewasili kutokea kule nchini Rwanda.
Welcome Tanzania. How are you feel to be in Tanzania? You good? Hao ni wachezaji wa timu ya
Al Merreikh ya Sudani wakiwa wanaendelea hapa kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba Al Merreikh wamewasili hapa jijini Dar es Salaam wakitokea kule nchini Rwanda na wakitua hapa na ndege ya shirika la Rwanda ama Rwandan Air kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Young Africans. Mchezo unatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, na Al Merreikh wanahitaji angalau matokeo ya mabao 2-0 dhidi ya Young Africans ili kuweza kufufua matumaini yao ya kucheza hatua ile ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans kwa upande wao wanahitaji sare yoyote ya chini ya mabao 2 ili kwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sehemu nyingine ya wachezaji wa Al Merreikh ndo hao wana wasili hapa.
Yanga Harero.